Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, bimaana tumwamini kwa akhbari ambazo kwamba anazotuletea kama sisi wafasi wake. Miongoni mwa habari zake ni kutueleza dunia na mwisho wa dunia, akhiru zaman. Ukisoma hadithi za Mtume, mambo mengi yanayotokea Mtume ashayazungumza. Wewe kama mu'min lazima uamini. Jambo la pili, lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwamini na habari za barzakh, habari za kaburini ni katika masala ya imani. Na kadhalika lazima tumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na habari za akhira. Ndio tapata maisha ya kaburini ni aya tele ndani ya Qur'an zimethubutu, zina dalili ndani yake kuwa kaburi kuna maisha yake. Wale makufar wa Quraish walipokuwa wanalinganiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia mtafufuliwa, mtaulizwa, mtasimamishwa mbele ya Allah, wakimshangaa Mtume akamwambia wewe ni mwenda wazimu, yani nishakufa, nishaoza, sina tena mifupa, eti nifufuliwe tena? Haiwezekani Muhammad, acha kutupa habari za urongo. Lakini tuelewe maisha yako ya uhakika.